Wako hapa kuonyesha uungaji wao mkono kwa yale ambayo yanafanyika katika taifa la Israel. Rais wa Marekani Joe Biden ametoa sisitizo la kutoshambuliwa kwa hospitali ambayo inawasaidia majeruhi ambao wamejipata katika hali mbaya wakati wa mashambulizi kati ya Hamas na jeshi la Israel. Na vilevile waandamanaji hao wanataka kwamba mateka wote ambao wanaendelea kushikiliwa na Hamas waweze kuachiliwa, na vilevile kuwepo amani, na vilevile waandamanaji hawa wanazidi kulaani kile ambacho wamekitaja kwamba ni chuki dhidi ya Wayahudi.
I advocate for Hamas to release the hostages and resign. That's what I advocate. And I believe that Israel has the right to defend itself. And I think that every unnecessary death that's happening is horrific. But it cannot be done without taking off Hamas. It has to be done.
Advocating for peace in the entire world, but especially in Israel, and for a safe return of all hostages and the safety of everyone, also civilians and everyone who lives everywhere in Israel.